Karibu tena mtazamaji. Na mwenyekiti wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi, Askofu Mkuu Mstaafu Dr. Eliud Wabukala anahimiza matumizi ya mfumo wa kimaadili kwa minajili ya kuwashawishi Wakenya kujiepusha na ufisadi. Dkt. Wabukala anasema tume hiyo imepiga hatua kubwa kwenye vita dhidi ya ufisadi ikitumia sheria zilizoko, lakini ipo haja ya kubadilisha mustakabali huo ili kuiwezesha jamii kuwa na hamasa kuhusu umuhimu wa kupiga vita ufisadi. Achola Simon huyu hapa na maelezo zaidi.
Askofu Mkuu Mstaafu Dr. Wabukala alikuwa huko Kakamega ambapo aliwarai viongozi wa kidini kuwa katika mstari wa mbele kuhimiza maadili kama mbinu mwafaka ya kupiga vita ufisadi.
The church is the voice of the people. The religious sector, whether the Muslims or the Christians, the religious leaders are the voice of those who are not able to access this kind of forum. And therefore, it's good for us to work together, but as church leaders among themselves, to be able to stand up for their congregants, to ensure that the congregants are supported, are served properly in a nation that gives them justice.
Dr. Wabukala alisema hata ingawa tume hiyo imepiga hatua kubwa kwenye vita dhidi ya ufisadi kwa kutumia sheria zilizoko, mwelekeo wa kimaadili huenda ukawa nguzo kuu kwenye mchakato huo.
EACC has made a lot of strides. First, it is stable, and to achieve that stability is important so that the officers in the commission can professionally focus their attention on fighting corruption. And we are very happy that as constituted now, it's a very stable commission that is focused to do its mandate.
Alisema tume hiyo itaendelea kutoa mali ya umma iliyonyakuliwa, lakini akatahadharisha kwamba hatua hiyo haifai kuchukuliwa kuwa kuwawinda watu fulani, hususan katika visa vinavyohusisha watu mashuhuri.
One thing you must understand, when you are summoned by EACC, that doesn't mean you are a criminal. Any of you can be called to give the version of story of something that EACC wants to hear. And so the first thing in your mind is that anybody you see visiting EACC offices anywhere doesn't mean that person is guilty.
Alisema haya alipokutana na viongozi wa kidini kutoka magharibi ya nchi waliohudhuria warsha ya siku moja katika kaunti ya Kakamega. Achola Simon, Darubini, kutoka kaunti ya Kakamega.